Uvumilivu. Hebu sema uvumilivu. Yeah. Katika ndoa ya kijana wangu huyu na binti yangu huyu na maandiko tuliyoyasoma yamegusa maeneo kama mawili ya msingi. Kwanza anasema vumilieni, maana kuja kwake Bwana kumekaribia. Alafu akaleta mfano wa mkulima anayevumilia wakati mazao yako kwenye shamba. Amemwaga tu mbegu hapo, anavumilia mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Hapa nitagawa mafungu mawili ya uvumilivu au matatu. Moja, kuna uvumilivu katika safari ya kwenda mbinguni tukiwa tumeokoka. Huo ni uvumilivu wa kwanza. Na uvumilivu huu ukiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unadai ujitenge na mambo yale ambayo kwako yalikuwa ni matamu sana, mazuri, yalikuwa yanakunogea sana, uliyazoea sana, ya marafiki wako wazuri sana, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuacha safari laga, kumwacha Amina na Pendo wale washikaji wa pembeni, kuacha kufunga ilizi mikononi na viunoni. Anasema kwa sababu umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uvumilie uende kwenye uzima wa milele, ambako mabara ya dunia, mabara saba, bara moja tu la Afrika lina watu wasiopungua wengi kupita maelezo. Nchi nyingi zote zinalilia tu kwenda pale penye uzima wa milele. Wako watu wameokoka, wako Asia, bara la Asia, Wahindi wako kule, wanalia usiku na mchana waende kwenye uzima wa milele. Wako bara la Amerika, wazungu wameokoka, wako kule Ujerumani, watu wanalilia waende kwenye uzima wa milele. Wako watu wa Amerika kule ya kusini pengine na kaskazini, wanalia kule waende kwenye uzima wa milele. Nani anayekudanganya wewe usiwe mvumilivu uende kwenye uzima wa milele? Mwenyewe akisaidiwa na Mungu. Basi moja, Mungu wa mbinguni akiwepo pale ili kumsaidia azaliwe. Haya, kuna jambo la pili, mtu anapokufa ni yeye mwenyewe na Mungu yuko pale. Mwisho, unapokata shauri kwamba nataka kuokoka, uhitaji msaada wa watu, kwamba wewe huwezi ukaenda sijui wapi huko, sijui ni kiongozi gani, mimi huwa sifuatiliage. Watanzania wote walinung'unika, kwa nini anazuiliwa? Sio mbinguni, sio mbinguni, anazuiliwa, sio mbinguni. Kuzaliwa alienda mpaka kwenye dini yake ya zamani mission kutafuta cheti. Anakwenda Ulaya kupanda ndege, watu wanavyopapatikia. Basi ameomba vyeti, wamempa vya mission, kila kitu. Akaenda kwenye ubalozi wa Marekani, walimuuliza swali moja, kule unaenda Marekani unaenda kufanya nini? Akawajibu. Wakamuuliza la pili, safari yako ina faida gani kwa Marekani na nchi yako? Sasa hilo swali lilikuwa ni mtego, alifeli pale. Walipomzuia safari ya Marekani, nusu afe kifafa, maana mama kaagwa, mjomba kaagwa, shangazi kaagwa, Mbuzi zilichinjwa, naenda Marekani, mtoto vigelegele kijijini, vigelegele, naenda Marekani huko kwenye ndege. Mbinguni ni zaidi ya Marekani. Natangaza mchana wa leo, mbinguni ni zaidi ya Marekani katika jina la Bwana. Wokovu ni zaidi ya Marekani katika jina la Yesu. Niseme lugha gani? Niseme Kinyamwanga? Niseme Kigogo? Niseme Kia? Niseme Kipare au Kizigua unielewe? Niseme Kiswahili aliyotupa lugha Mwalimu Nyerere? Nasema mbinguni ni kutamu kuliko kokote. Sasa huko ambako ni kutamu huko tunaambiwa ili tuweze kwenda huko, vumilieni, maana kuja kwake Bwana kumekaribia. Mwili unataka vya dunia, starehe kwa mwana hawa, Coca-Cola, vitu gani, bia, hela za haraka haraka, ni vitu vya dunia. Wokovu unasema hivyo vyote. Uvumilivu katika safari ya wokovu. Moja. Mbili, naomba nizungumze katika safari uvumilivu katika safari ya wanandoa. Nyinyi kabla ya Agripa. Safari ya wanandoa, sisi kwanza tuliooa sisi tuna mitihani mikubwa. Moja, mitihani yetu sisi wanandoa ni kuvumiliana na mkeo na kulivumilia ili lijanaume. Unapika ubwabwa, asemi asante. Mboga zimeongezeka chumvi kidogo, maneno mengi. Unajua tuna wanaume wengine ni wakunungunika nungunika. Wanaume wengine wana tabia za kunungunika nungunika, kukasirika kasirika. Yaani ni kama mtoto mdogo. Chakula kimechelewa, hujamjibu vizuri. Hivi hivi. Ndoa ili twende mbinguni, na maandiko yanasema wanandoa siku zote, na wanaambiwa wanaume kwamba hao wake zenu ni warisi pamoja na nyinyi katika ufalme wa Mungu. Maana yake unapoingia baba mbinguni, na mkeo lazima aingie. Piga ua. Mshirika wa kwanza wa Mbwambo, mchungaji Mbwambo, mshirika wa kwanza wa Kisimbo, tunakuacha. Saa inakuja na wewe ya kwako. Mshirika wa kwanza wa Luvingo ni mkeo. Mshirika wa kwanza wa kuingia mbinguni, ambaye atakapoingia, tunamsoma mtu mmoja ambaye ameleta historia mbaya chini ya jua, na ametoa Biblia, ameweka doa kwenye Biblia, doa baya halitaisha mpaka dunia itakapokwisha. Ni Mr. Lutu and his wife. They were together. Walikuwa pamoja. Lutu alileta doa kubwa sana. Alishindwa kumpetipeti mkewe. Alishindwa kumpa mausia kwamba Mungu atachoma Sodoma. Usihangaike watakapokuwa moto unawachoma matumbo yanapasuka. Usiangalie wale mlikuwa nao kwenye vikoba. Wale mlikuwa nao wapi? Wewe, okay, moto umekuja. Jana ilianza. Wamefika hapo. Lutu amekaza imani ya wokovu kwamba siangalii nyuma. Moto wasiangalii nyuma. Mama kaza roho, akasema nakaza lakini nashindwa. Acha tu niyaone yanayofanyika huko. Mama kaza roho, mama. Ndoa si sherehe. Ndoa ni vita. Mungu ni kibaya, kinahitaji msaada wa Baba wa mbinguni. Ni maisha ya watu wawili wanandoa. Siku ya kwanza mnapooana, kama mwanangu Agripa, mwezi mmoja, mwezi miwili, miezi mitatu, ani baby, asali, ubuyu, juisi, tikiti maji, utamwita majina yote. Yote utamwita.
Kuna siku majina yote utakataa kumuita. Unaambia hebu wewe, hebu toka wewe. Hebu toka wewe, usiniletee mambo yako wewe. Ubuyu umeisha. Tikiti maji limeisha. Nyanya chungu imeisha. Vyote vitakwisha. Uvumilivu. Mungu hapendi watu kuachana. Kuachana ni nuksi. Tunadanganyika na watu wa dini fulani na wana mada zao kwenye maredio.
Akikuchosha sana, akikuchosha sana, kwa nini usivuke ukaenda kumtazama wa pili? Ila muachane kwa amani. Kwa nini umng'ang'anie huyo?
Acheni upuuzi huu. Sema Paulo, kifo ndicho kinachotufanya nini jamani? Wakristo wote wanaokoka. Baba, kama umemchoka mkeo, mliniu. Mliniu. Kama unataka avae kasiketi kafupi kama ambavyo unamtamani yule, mnunulie tusiketi Kariakoo. Nunua kasiketi kafupi, kana nyuma, kana nyuma, ili akipita umtamani mkeo. Watoto hawana kwa kula. Mtoto wa watu alikupenda jamani, dada yule, angalia kabinti kako kajudi sifari. Kamekaa utafikiri mdoli. Utafikiri akakuumbwa. Kako hapo kama mdoli katoto kakiha. Wamekaremba, wamekapodoa. Kako hapo. Sasa kazaa mtoto wa kwanza, kuna ubaya. Kazaa wa pili, kuna ubaya jamani. Sasa atakapozaa wa tatu atachoka. Alikuwa anapeleka nywele kushoto, anaanza kupeleka nywele kulia. Unaanza kuleta matatizo mwanaume. Leba hujaenda, leba hujaenda. Kuchoka hujachoka. Mwenzako anachoka, analeta watoto. Unaanza oh. Kumbe umeona kwenye WhatsApp. Kumbe umeona kwenye Facebook. Kumbe umeona kwenye mitandao. Yaani yule dada yeye anajipala. Jamani, sijui nilichelewa kuona. Sasa hivi ndo wanaumbwa. Nasema hivi kwako wewe, aliyeumbwa kuliko wote ni mkeo. Changu kiko wapi? Mama mchungaji yuko. Akasema mimi nikasema kile unalovaaga tu wewe unatoka kidedea. Mimi sinaga shida. Mawili tena yakarudi ndani. Mangapi haya? Manne. Asubuhi akatoka na mengine. Akasema hili la ibada, hili la sherehe. Mnaonaje jamani? Mnaona? Hiyo ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu. Nisikilize kusema amina. Kwenye ndoa kunahitaji kupendana, kuvumiliana, kuchukuliana. Kwenye ndoa hakuna mtu alimuoa malaika. Hatuna malaika na angel. No. Wote ni wana wa Adamu. Mtu mmoja akasema kila mtu ndani ana damu na damu ina matatizo. Ndio maana ukisoma hapa itachuruzika. Malaika kwa hata unemuone leo ni malaika, mweke ndani, anabadilika kama chui. Kuna hao wanaoa mmoja, wa pili, wa tatu. Alimuoa wa kwanza akamwita bibi mkubwa. Baada ya mwaka mmoja akamtoa bibi mkubwa akaleta bibi mdogo. Baada ya miaka miwili akamtoa bibi mdogo akaleta bibi watatu. Mpaka amezeeka na wanawake 80. Jiko la kwanza, jiko la pili. Sisi wenye moja tumetulia. Shwa! Tunakula mishikaki ya nyama kwa utulivu. Nyama ya mbuzi kwa utulivu. Mke mmoja kwa utulivu. Nisikilize. Vioo vingi vitakudanganya. Vioo vingi vya kujitazamia vitakudanganya. Tumaini kioo kimoja. Ndio maana kwenye nyumba, kwenye dressing table, wamama wanawapa kioo kimoja. Hey, sasa uweke kioo huku, uweke kioo cha kutazama huku, uweke kioo cha kutazama huku, uweke kioo cha kutazama. Vitakudanganya vioo. Mwambie mwenzako usiangalie na vioo, usidanganyike na vioo. Mara jamani, angalieni wa pale.
Jamani, jamani, angalieni watu wa Kigoma. Jamani, jamani, mimi nilichukua kabila gani huyu jamani? Yeye angalieni sasa huyu. Angalieni. Nakwambia hivyo ni vioo vingi vitakudanganya. Maini kioo chako kimoja. Basi. Walienda kwa mfalme akasema, nataka mle vyakula vingi ili mnenepe kwenye utawala huu. Si mnakumbuka eh? Danieli akasema, bia hatunywi, vileo vya mezani hatunywi, tupe chakula hiki, mtama na mboga za majani. Vioo vingi vitakudanganya. Haya, wale waliokula vyakula vingi sasa wakala mara masoseji, mara waini, mara hivi, mara mtama na mboga za majani. Waliokuwa wanakula mtama, chakula kile kile, chakula kile kile, nasema walikuwa wenye afya nzuri, wametakata. Watu wazima wananielewa, watu wazima wananielewa ninachokiongea. Watu waliokuwa wanakula chakula kile kile cha mtama wametakata, wamependeza, ukiwaona nyuso zao. Wakasema, Daniel, mnakuwa mnakula chakula gani? Akasema tulichakua mtama na mboga za majani. Haya, waliochakula vyakula vingi, wanawake wengi, mara Amina, mwana Juma, mwana Hawa, Pendo, sikujua ni mliochagua na nyinyi wanaume wengi, wanawake wengi, na nyinyi wakatoka wamekondeana we, wakanyofoa ubavu. Walitoka wanawake wangapi kwenye ubavu? Jamani, Biblia inasema walitoka wanawake wangapi? Maandiko inasema pengine akifa, maana huyo karudi udongoni, bado tena tutasema ubavu wako utoe mwingine. Akifa. Wanaume, acheni kudanganyika, acheni, tulizeni macho yenu kwenye ubongo. Wanaume, hakuna mwisho wa dunia hii. Tulizeni macho, tulizeni akili, msipapalike. Leteni maendeleo kwenye ndoa zenu basi. Na hakuna dhambi mtu ataifanya kokote isijulikane milele, itajulikana. Dhambi haifichwi. Bwana mmoja alifanyaga dhambi sijui wapi, ameficha milele na milele duniani. Basi kale kadada kakaja da kakahudhuria mkutano wa Injili. Basi wakati kako kwenye mkutano wa Injili wakawa wanakemea mapepo, toka pepo, toka pepo, nako kakaanguka. Aliyekuja kumkemea ndio yule waliyefanya mapenzi naye Lindi, kumbe ni mzee wa kanisa mahali fulani. Toka toka, dada anaanza sasa. Dada hajui chochote, maana amefika tu kwenye mkutano wa Injili. Hapana, mimi ni mzinzi sana, nilifanya uzinzi na Yakobo. Yakobo ndo anayemkemea pepo. Wazee wa kanisa wakasema, mleteni pembeni dada huyo. Akafunguliwa. Ulitaja Yakobo Mwenigoa. Yakobo Mwenigoa gani? Akasema ni huyu huyu aliyekuwa anafukuza pepo. Wanaume, tulizeni ubongo. Na wanawake, tunapokwenda kazini, kaeni nyumbani. Tulieni, kaeni nyumbani. Kama una biashara, kaa nyumbani. Usizurule zurule, unatafuta nini? Vumilia ndoa yako. Kama unakula mchicha kwangu, kula mchicha wangu. Unataka ukale nyama kwa nani? Ukale mishikaki kwa nani? Atakayekupa mishikaki, yakupe mishikaki peke yake. Tulia mwanamke, tuliza udende wa kupenda nyama huo. Tulia. Mwangalie kila mtu, mwambie tulia. Tulia. Na dada Judy, leo hatuna maneno mengi. Tulikaa na nyinyi zaidi ya masaa 4 na tuliongelea vitu zaidi ya 35 vifungu mbalimbali vinavyohusiana na mafundisho katika ndoa. Na niliwaambia Jumapili mkija ni kufunga tu ndoa, lakini msingi wa mafundisho yote ni haya. Nyinyi hatuwezi tukaongea na nyinyi leo, lakini dogo tu. Uvumilivu tushausema hata siku ile mlipokuwa, lakini nikuombe, umeingia katika madhabahu na bibi harusi, ili aendelee kuwa mwema na mzuri siku zote. Agripa uvumilivu, dada Judy uvumilivu. Kila mtu ana tabia alizozaliwa kwa wazazi wake. Hatuna haja ya kuziongelea, tuliongea kwenye mafundisho, lakini tukavumiliane katika mambo yote.
Ndoa ni nzuri sana mkivumilia. Hao waliowasimamia hawa ni watoto wangu hawa. Huyu ni mwanangu, yule ni mwanangu. Historia yao nawaijua, historia ya huyu naijua. Kulifikia kipindi huyu alibadilika. Aliumwa sana. Ugonjwa tu wa kawaida wa kibinadamu tunavyoumwa wote. Lakini yule alisimama kidedea kumwombea mume. Kwamba pamoja na mambo yote nimefunga ndoa na wewe baba, wewe ni mume wangu. Hakukimbia kwenda Dodoma dada yule. Alikaa na huyu. Alimpeleka hospitalini, alimpeleka kwenye maombezi. Huyu hapa, si analinga huyu hapa. Na ni injinia wa ujenzi huyu hapa. Lakini yule alimbeba. Mfano huu wa Agripa ndio uwe wako wewe kwa Judy. Tunabebana katika maisha ya ndoa. Yanakwenda yanabadilika. Leo unaweza kupata ajali, kesho kile, kesho hivi, mara hivi, mara kuchoka. Mimi nakumbuka nimebeba mabegi kumpeleka mke wangu hospitalini wakati anajifungua kasi. Begi la nguo, begi la nguo. Akaniona mshirika niko Lugalo nakatiza na begi naenda Lugalo. Akasema, mchungaji, mbona hujatuaga kwamba unaenda mkoa? Nikasema siendi mkoa, naenda Lugalo. Beba begi kwenda Lugalo. Hakuna dhambi huyo wako. Kuna tatizo gani? Dada Judy, mnamuona huyo? Amegombaniwa na wengi, kisu kikali kimekata nyama. Mlee, mtunze. Kazi zake za posta huyo. Unajua mambo ya posta wewe? Basi bwana, sitaki kusema mengi, kila kitu kimeshaeleweka mchana wa leo. Jamani, amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo mpendane namna hii. Wazazi, watoto watataka kuja kuomba ushauri wa uvumilivu kwenu. Wapeni maisha ya uvumilivu pande zote mbili. Kwa kina Bwambo watakuja, Baba Guda kule watakuja. Wasaidieni watoto kuvumilia katika ndoa. Siseme mmechoka, mmekwazana, basi wewe fanya hivi. Ndoa tunazozifunga madhabahuni kwa neema ya Mungu wa mbinguni, Baba yetu Yesu, tunampenda zidumu, zisiwe na kileki yoyote. Ndio ombi letu usiku na mchana na jioni, kwa sababu hata zikikileki wakienda mahakama wanasema rudisheni kwa wachungaji. Ndoa moja tumerudishiwa kule, tukakaa na askofu, wamekataa kule, wakasema rudisheni kwa wachungaji wetu. Tumerudi nayo kule, tukarudi upya kule kwanza kuitengeneza. Haya mambo ya kimungu yanamalizika kimungu wenyewe. Serikali si jibu katika mambo haya. Jibu la mambo haya, aliyewaumba wawili akiwaunganisha, amewaunganisha milele. Wote natoa usia kwenu nyinyi nyote, muda umekwenda. Naomba watu wote tuwe wavumilivu katika ndoa, tuwe wavumilivu katika wokovu, ili tuende kwenye uzima wa milele katika jina la Yesu. Ukishindwa uvumilivu katika wokovu, utaishia wokovu njiani. Wengine wamejioza bila harusi. Send off akajipa mwenyewe, wako na mshikaji wake. Kula chips hiyo ndio send off yenyewe. Wakala chips wako wawili, chukua mshikaki huo wa kuku wakala. Ongeza wa ng'ombe, ndimemalizika send off. Mama kula keki, keki kala mwenyewe. Acheni kukatiza katiza wadada, haraka haraka ina baraka. Acheni kukatiza. Vumilia. Wengine wanasema kijana anachelewa, vijana wanioni, hawakuoni, lakini Mungu anakuona. Mungu akikuona, kwa sababu Judy hajawa hapa muda mrefu, lakini Mungu amemwona, amempa Agripa. Wewe endelea kutumika, Mungu hachelewi wala hawai. Atakupa tu katika jina la Yesu, atakupa. Atakupa. Vumilia. Wakaka na nyinyi vumilieni. Mwisho nitoe nasaha za mwisho kwa wanaume vijana. Pungeni mikono wanaume vijana. Wanaume ambao hamjaoa, wale ambao hamjaoa, marafiki zangu ambao hamjaoa. Mpo eh? Wanaume vijana, acheni uvivu, fanyeni kazi. Judy anaenda kwa Agripa. Agripa amejiandaa. Leo tunafunga harusi, wanakwenda kula